Mswada wa fedha wa mwaka 2023 uliopendekezwa umeibua hisia mbalimbali kutoka kwa Wakenya, wanasiasa na mashirika ya leba nchini. Mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya wakiongozwa na kinara wao Raila Odinga wakisema kuwa mswada huo unapania kuwaadhibu Wakenya, kwani wengi wamekaba koo na ushuru mkubwa unaotozwa kwa sasa na nyongeza zaidi itawafinya zaidi.
The finance bill prepared by the Kenya Kwanza regime, spelling out how they want to raise money in the 2023-2024 financial year, is a piece of punishment that Kenyans should be deeply concerned about.
Odinga akisema kuwa mrengo wa Azimio utafanya mikakati ili kuhakikisha kuwa mswada huo haufaulu katika bunge la kitaifa, akiwasihi Wakenya na mashirika ya leba kuungana mkono na kupinga nyongeza zaidi ya ushuru.
Our members, those who are with the Azimio and who have got conscience, will oppose these proposals. Will oppose the proposals, and we hope that those genuine Kenya Kwanza members who also have got the interests of ordinary Kenyans at heart, some who still feel about the hustler which they used, will see the fallacy of trying to introduce these measures here and how these measures are going to hurt ordinary common man.
Swala hilo likiungwa mkono na shirika la Kenya Union of Special Needs Educational Teachers KUSNET, waliowarai wabunge kupinga mswada huo unaopendekeza ushuru wa asilimia 3 ya mshahara kwa minajili ya nyumba za bei nafuu.
We have the National Housing Corporation. Let us be told how many houses have been built by the same organization, who occupy them, and where are they? So we are not going to buy the idea in totality.
Aidha, kinara wa Azimio Raila Odinga alisema kuwa wameipa kamati za mazungumzo hadi siku ya Jumatano ili waanze mazungumzo yao, la sivyo watatafuta njia mbadala ya kuirai serikali kuwasikiza.
Now we are seeing signs of reluctance. We're seeing signs of reluctance. Now all members of the other side are not available. They don't have a quorum to begin the discussions and so on. We have given them today and tomorrow. We have said that the talks must start in earnest on Wednesday. And if the delegation is not ready by Wednesday, we will treat that gentleman's agreement as cancelled. And we will then now explore other options available to us as Azimio.
Mswada huo ukipendekeza ushuru wa asilimia 3 utakaoelekezwa katika ujenzi wa nyumba za bei nafuu na ushuru wa asilimia 35 kwa wanaopata mshahara wa 500,000 na kupanda.